Na nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, ufukuza giza.
Sijawahi pata mtu.
Pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Rekebisha maisha yetu, na mahali ambapo tumeenda na kinyume na penzi yako, tunaomba uweze kutusamehe Baba. Tunapoanza safari hapa kuelekea Nyamira, ninakuomba safari yetu ikawe ya ushindi, safari yetu ikawe safari yenye matumaini. Kuanzia sasa tunaomba uwepo wako Yesu, tangulia mbele yetu, safisha barabara, kila mmoja wetu tuweze kuwa na safari iliyo nzuri. Neema yako iwe pamoja nasi, tubariki sisi zote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana.
Iko kwa rollers ni sawa.
Sukuma polepole isipite pande hii.
Unajua ni wa Nairobi, inaweza kuwa hizi vitu zinamtatiza. Hii mabonde.
Lakini atapita aje kwa hiyo mawe?
Sasa rudi nyuma.
Ule anti wako Makange.
Eh, anti bado amehang tu hapo chini.
Fungua njia. Fungua njia.
Saidia mama atoke hapo. Mtu hawezi kuwa hapo chini.
Saidieni mama. Huwezi ingia chini ya meza. Tupite, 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 tupite.
Oyuga simone hapa.
Ah,
Unaendaje?
Ngoja kwanza.
Hapo. Hapo.
Ningemtafutia mahali pa kukaa. Kusimama inamstrain.
Washitakiwapo
Ni ajabu wamekuacha,
hakuna asiyekuwa na hatia.
Nenda sasa usitende dhambi tena.
Wako wapi washitaki wako?
Ni ajabu wamekuacha,
Hakuna asiyekuwa na hatia.
Nenda sasa usitende dhambi tena. Hakimu wa haki mwana seremala ainuka na kuwajibu, asiye na dhambi miongoni mwenu awe kwanza kumpiga mawe. Hakimu wa haki mwana seremala ainuka na kuwajibu, asiye na dhambi miongoni mwenu awe kwanza kumpiga mawe. Mara Hiyo kushoto kulia, walikanyaga mmoja mmoja, wakaenda wakatoweka.
Wako wapi washitaki wako?
Ni ajabu wamekuacha.
Hakuna asiyekuwa na hatia.
Nenda sasa usitende dhambi tena.
Wako wapi washitaki wako?
Ni ajabu wamekuacha.
Hakuna asiyekuwa na hatia.
Nenda sasa usitende dhambi tena.
Nilikuwa nasema hivi ya kwamba kifo iko, ukweli ni kifo iko. Na siku ya leo tumekutana hapa tunaposhuhudia ya kwamba kweli kifo iko. Anayejidanganya ya kwamba hataweza kukufa, yeye ni mwongo. Ukweli kifo iko. Wakati tu Adam na Eve walipofanya dhambi, kifo ikatufuata katika, kwa kuwa sisi wote ni generation ya Adam na Eve.
Na inche nare goakera abanto baminto, abairi na abasani, na baria bonsi basurugete ase eng'encho y'emeroberio oyo y'omwana oito oyo otosireretie, oyio orenge bw'eng'encho. Mbuya mono ase ekanisa ya kutoka Riruta ne chikanisa chinde ase okwerwa. Na abanto baminto chikanisa chitwetanaine ase okwerwa mwarwete, egere emeroberio egenderere buna egwenerete. Igo nkobakera buya mono sana. Ekiagera eki aye Nyasaye aroberetie, onye ndi togotanga intwe nabo tware konyara gotanga, lakini ase eng'encho totari konyara gotanga, onsi togotigera Nyasaye omanyete, na Nyasaye nere omanyete ase Eric ensemo akobera. Asante sana abanto baminto, nkobaganeria amaya, ekiagera eye nemeroberi ya Nyasaye. Asante.
Na inche buna ekanisa enkoreta rambirambi yaito, ng'a twasirie omosani. Kobua mono inche bene, Eric iga arenge buna omwana one naende omosani. Twatarire chinsemo chinyinge amo na Eric, nonya na omong'ina oye Molly namaete, nasiriri. Lakini ase onsi, tindi buna omonto otari nogosemeria, ekiagera Eric namomaete Nyasaye.
Mi mwenyewe ndio nilikuwa nafanya na Eric site, na yale nilijionea mwenyewe, kama ingekuwa ni save Eric ningemsave. Nilijaribu kumkimbiza St. Immaculate, akapimwa. Kutoka hapo daktari akaniambia mkimbize Kitengela Saitoti, hapo ndio ataweza saidika. Nikiwa kwa njia nilikuwa na risk sana life na wale wenye walikuwa wananisaidia, lakini unfortunately kufika huko Eric akawekwa kando. Nikajaribu kuongea na daktari, nikamwambia hapana, niangalilie Eric kama ako sawa. Daktari akaniambia hapana, huyu tumesha mpoteza, wacha tushughulikie mwenye yako. Hii timu ni watu wengi walikuwa tulikuwa nao, na hii msiba imetupata sana sana, imenipata, imepoteza workmate watu wawili, so tulijidivide, wengine wakaenda Karatina na wengine ndio hao wako hapa. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mr. Nduva. Tulikuwa tunaishi pamoja na Eric na familia yake in our school.
Umetufanyia kazi ikawa rahisi mpaka siku ya leo tuko katika sherehe ya mwisho. Kwa hivyo najua mlikuwa mmejitolea, Mungu aweze kuwabariki. Kwa Riruta East Church members, tuendelee kuombea hii familia. Tunaelewa ni familia changa na yote tunamwachia tu Mungu.
Nikae milele zote uko mbinguni, nikae milele zote uko mbinguni. Nimechoshwa na dunia, natamani niwe juu milele na Bwana Yesu nipate pumziko. Machafuko yamezidi, nimekosa amani, vifo, njaa, vita, magonjwa Napitia shida, Bwana Yesu yu nami, ni rafiki mwaminifu, ananiongoza. Tujipe moyo mwenzangu, si mbali yatakoma, shida, dhiki na majonzi hatutakumbuka. Japo napitia shida, Bwana Yesu yu nami, ni rafiki mwaminifu, ananiongoza. Tujipe moyo mwenzangu, si mbali yatakoma, shida, dhiki na majonzi hatutakumbuka. Natamani niwe pale kwenye mji wangu, nitapita habari za mwendo nimwone Yesu. Natamani niwe pale kwenye mji wangu, nitapita habari za mwendo nimwone Yesu. Nikae milele zote huko mbinguni, nikae milele zote huko mbinguni. Natamani niwe pale kwenye mji wangu, nitapita habari za mwendo nimwone Yesu. Natamani niwe pale kwenye mji wangu, nitapita habari za mwendo nimwone Yesu. Nikae milele zote huko mbinguni, nikae milele zote huko mbinguni. Natamani niwe pale kwenye mji wangu, nitapita habari za mwendo nimwone Yesu. Natamani niwe pale kwenye mji wangu, nitapita habari za mwendo nimwone Yesu. Nikae milele zote huko mbinguni, nikae milele zote huko mbinguni.
Ukisoma kitabu cha Ayubu 14 inasema ya kwamba kila mmoja wetu ana mipaka ambayo amefanya nini? Amewekewa. Na hakuna hata mmoja ambaye atapitisha mipaka yake. Lakini wewe ambao uko hai siku ya leo, una nafasi kabla mpaka wako haujafika, uweke mambo yako sawa.
Cha kwanza, wewe ndiye baba, wewe ndiye mama. Hao watu wote ambao unaona hapa, hautaona kesho, hautaona kesho kutwa. Mungu atakufanya uwe na nguvu kama za mwanamume kwa ajili ya familia yako. Watoto wako watunze katika njia ya Mungu, na hiyo ndiyo nafasi tu ulio nayo ambayo kama ukifanikiwa katika hiyo njia, Yesu atakaporudi utakutana na mpendwa wako. Watoto wako mtakuwa kama familia, watu ambao watakuwa wameshinda ulimwengu. Watoto hao usiwachishe kanisa, usiache kanisa, endelea, endelea, na nina imani Yesu ataendelea kukushindania. Watu waliruka, ili ndio mtakao kuwa na Maureen sana. Naomba msimwache, naomba msimwache. Upendo mliomuonyesha kusimama pamoja naye kwa sababu mume amefariki, endeleeni kumshikilia katika maombi na kumleta karibu. Walimu, fanya kazi vivyo hivyo, she is still one of you. Endeleeni kumuonyesha upendo huo huo, na zaidi ya yote Tuendelee kuombeana, na tunapoombeana tujiandae kukutana na Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, adhuhuri ya leo tunakuja mbele zako tukikuita, maana wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu katika hali zote, na utaendelea kuwa Mungu katika maisha yetu siku zote. Jina lako lipewe sifa. Wakati huu tunaileta familia ya Eric mikononi mwako. Amemwacha mke mchanga pamoja na watoto wawili. Ninaomba ya kwamba Yesu ukasimame pamoja naye. Ninaomba ukaweze kumpa amani. Ninaomba ukaweze kumvuta machozi. Ninaomba ukaweze kumsimamisha kwa miguu miwili na kumpa nguvu. Anapowaelekeza watoto wadogo ambao wameachwa, Bwana awaelekeze katika njia ipasayo. Na Yesu, ninakuomba ya kwamba endelea kumpanulia mipaka kama Jabezi, ili ya kwamba aendelee kufanikiwa zaidi katika maisha yake, aweze kuitunza familia hii na kuilea na kuikuza ikiwa chini ya ulinzi wako. Bwana, baba na mama wameachwa na mpendwa wao, mtoto wao, na kuomba ukawafariji katika mioyo yao. Naomba ukawafariji katika maisha yao. Naomba Baba ukawape nguvu na ukawape kukubali ya kwamba yaliyotendeka umejua, na ya kwamba Yesu, you are in control. Kuna ndugu na dada ambao wameachwa na mpendwa wao, ninawaombea pia uweze kuwapa amani Baba, na ninaomba ya kwamba watoto hao wadogo ambao wameachwa watakapokuwa wanauliza baba yuko wapi, Yesu ninaomba ukatoe jibu kwa watoto hao, jibu ambalo litaweza kuwapa matumaini katika maisha haya tunayoishi. Ninaomba uweze kuwalinda, kuwapa afya na kuwaneemesha katika maisha yao. Yule mwovu shetani asipate nafasi katika maisha yao. Na kama kuna mtu yeyote anayewawazia mabaya, ashindwe katika jina la Yesu. Kama kuna maneno yote ya kulaani, ninayabadilisha yawe mbaraka katika jina la Yesu. Nikiomba ya kwamba Yesu ujenge katika nyumba hii na ukawe wewe ndio kiongozi katika mambo yote. Bariki familia hii wanapotoka na wanapoingia, waangazie nuru ya uso wako. Na Yesu, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Utakaporudi mara ya pili, familia hii utakapozikutanisha zingine nyingi na wapendwa wao, na hii wakaweze kukutana na mpendwa wao. Amani yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Omonene one, naye omanyete korwa enkoro yane. Gaki Omonene one, nkai gose ndagende gaki. Gaki Omonene one gaki. Gaki Omonene one gaki. Gaki Omonene, Omonene gaki.
Wait.
Wewe peana njia.
Sasa hii imejaa. Komanda.
Nasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, "Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao." Bwana asifiwe. Hii ndiyo nyumba ambayo ndugu yetu atalala mpaka ile siku Yesu atakaporudi mara ya pili. Maana sauti ya tarumbeta ndiyo itakayomwamsha hapa, kama vile Biblia inavyosema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Imani yetu ni kwamba ndugu yetu amelala akiwa ndani ya Yesu. Na hilo ndilo tumaini letu, na ndilo tumaini tutakalokuwa nalo, na ndilo tumaini ambalo ninaomba ya kwamba familia, tunapofanya huduma ya mwisho hapa, muwe na tumaini hilo hilo ya kwamba mtaonana na mpendwa wenu katika
Nitapita
na watoto wapewe mchanga, maana Yesu amekubali Eric kulala mpaka ile siku atakapomkubali. Mchanga kwa mchanga.
Milele zote uko mbinguni, nikae milele zote uko
Bwana Yesu, asante kwa maana ya kufufua. Jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Kuna wale ambao hawajaruhusa pita pale.
Teka. Konya bra.
Katikati hapo.
Alafu msimame.
Hakikisha umepea set hiyo picha. Ni yake.
Wewe unaona watu wanaweka maua si watu. Si ngoja kwanza wamalize ndio mchungaji.
Kuja. Kuja tu.
Eh.
Asante. Tuamini na tuombe.